Mmojawapo wa manabii.
When Jesus asked this question,
Wakati Yesu aliuliza swali hili, alikuwa amefurahi sana.
they were so happy. People said what?
Watu walisema nini?
Oh, people said, you are the John Baptist.
Watu wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe ni kama Yeremia.
You are Jeremiah. Some people say, you are the prophet.
Wengine akasema wewe ni nabii.
I am so happy because I am your disciple.
Akafurahi sana kwa sababu nina mitume hapa.
But Jesus asked another one message.
Yesu akauliza swali lingine, mstari wa 16, lakini na
Verse 16. But about you, who do you say I am?
nyie mnasema mimi ni nani?
Nobody answered.
Hakuna aliyejibu.
Very interesting message.
Ujumbe wa muhimu sana.
They were together 3 years.
Walikuwa pamoja naye miaka 3.
Looks like they knew each other very well.
Ilionekana kama walifahamiana vizuri.
When Jesus performed the miracle,
Yesu alipokuwa anafanya miujiza, na wale mitume walikuwa pale.
his disciples were they were. When Jesus preached the word of God,
Yesu alipokuwa anahubiri neno la Mungu,
they carried the book of Jesus.
walikuwa pale.
All people said, you are a member of Jesus.
Watu walisema, wewe nyinyi ni wa kanisa la Yesu, na mimi ni mshirika wa Yesu.
They enjoyed, I am member of Jesus. I am team member of Jesus.
Mimi ni mshirika wa Yesu.
They believed, I know you.
Wakaamini na mjua na kujua wewe unanifahamu.
You know me. But Jesus, one day, he asked them, who do you say I am?
Lakini Yesu wa siku moja akawauliza, nyie mnasema mimi ni nani?
All people, they were shocked.
Wote wakashangaa,
You know who I am.
nyie mnajua mimi ni nani?
No, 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 no.
Hapana.
Say to me, who do you say I am?
Niambie, mnasema mimi ni nani?
These disciples, they believed Jesus, they followed Jesus because of other people's message.
Hawa mitume hawa walimwamini, walimfuata Yesu kwa sababu ya ujumbe wa watu wengine.
Looks like Jesus is John Baptist.
Wengine wakasema, wengine wanasema ni kama Elisha.
Looks like Jesus is Elijah. Oh, maybe.
Labda
I am good chance.
na mimi nitamfuata, nitakuwa mwanafunzi wake.
But Jesus asked the disciples, no, who do you say I am?
Lakini Yesu akauliza mitume, nyie mnasema mimi ni nani?
Today, we joined the church a long time.
Leo tuliingia kanisa siku nyingi.
Looks like I know Jesus.
Inaonekana kama namfahamu Yesu.
Looks like Jesus, he knew me.
Inaonekana inafaa kama tunafahamiana na Yesu.
But Jesus will ask to you,
Lakini Yesu atakuuliza, unasema mimi ni nani?
who do you say I am? Can you answer?
Unaweza kujibu ujumbe huu?
We are not yet ready. Even we believed Jesus a long time,
Hata kama tulimwamini Yesu siku nyingi zilizopita,
we cannot say who is Jesus in my personal life.
hatuwezi kusema Yesu ni nani katika maisha yetu binafsi.
Some people said Savior.
Wengine wanasema Mwokozi, wengine wakasema Elia.
Some people said Elijah. But Jesus wants to confirm to you.
Lakini Yesu anataka kusikia kwako wewe.
This message, be very careful, listen this message.
Ujumbe huu ni vizuri kuusikia ujumbe huu.
When did Jesus perform the miracle?
Yesu alipokuwa anafanya miujiza, wakati walikuwa hawana mkate, hakuna aliyejaribu kumjua Yesu.
When they enjoyed the bread, nobody tried to know Jesus. They focused to count how many bread is here.
Wao waliyatazama kuhesabu mikate iliyokuwepo.
Who do you say I am?
Nasema mimi ni nani?
Today morning, Jesus wants to ask this question to you.
Asubuhi ya leo Yesu anataka kuuliza swali hili kwako.
We preached his message.
Tumekuwa tukihubiri ujumbe na hata tumeomba kwa jina lake,
We prayed in his name. But can you say who is Jesus?
lakini unaweza kusema Yesu ni nani?
When Jesus asked this message,
Yesu alipouliza ujumbe
11 disciples, they couldn't say.
wanafunzi wake wasingejibu, lakini Petro
But Peter, he said interesting one message.
akajibu ujumbe wa muhimu sana.
You are the Son of the living God.
Akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndiye Kristo.
You are the Christ. All people, we know the confession of Peter.
Watu wote wanajua, tunajua alichosema Petro.
When Jesus asked this question to me,
Yesu alipouliza swali hili kwangu, unasema mimi ni nani?
who do you say I am? I answered the Lord immediately.
Na mimi nikajibu hapo hapo, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndiye Kristo.
You are the Son of the living God. You are the Christ. Then my Lord asked to me,
Alafu Bwana akaniuliza, wewe ni Petro?
are you Petero? Are you Petero?
Wewe ni Petro?
I was serious.
Nikashanganyikiwa.
I believe that is the answer. That is the correct message.
Nikaamini kwamba hilo ndilo jibu. Nikafikiri huo ndio ujumbe ninaweza kusema.
But that is not your confession.
Lakini hiyo sio ya kwako.
Through your own understanding,
Kupitia kufahamu kwako, kupitia ufahamu wako wa Biblia,
through your knowledge of Bible, we need to confess who is Jesus.
lazima tukiri Yesu ni nani.
Now I want to explain what was the message of Peter.
Sasa ninataka nieleze ujumbe wa Petro ulikuwa nani.
When Peter said, you are the Son of living God,
Wakati Petro alisema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai,
all disciples,
wanafunzi wote wakasema Petero,
Petero, that is too serious message.
huu ni ujumbe muhimu.
Even though our teacher is cool,
Hata kama mwalimu wao alikuwa anasema ni kweli, hata kama kiongozi asema ni sawa, lakini Petero,
yeah, our leader is very nice. I know his family. I know his mother. How can I say, Son of living God?
ninawezaje kusema ni mwana wa Mungu aliye hai?
Maybe some of the disciples, they hit Petero.
Hata labda wanafunzi wengine wakamkanyaga mguu Petro, nyamaza.
But how Petero, he said like that?
Lakini Petro akasema hivi,
When Petero followed the way of Jesus,
wakati Petro alifuata njia ya Mungu, wakati alitangaza neno la Mungu,
when he proclaimed word of God, he considered to know who is this man.
alitaka kujua huyu mtu ni nani.
How this man can say like this?
Ni namna gani huyu mtu anaweza kusema hivi?
How this man can perform like this?
Huyu mtu anaweza kufanya miujiza namna gani hivi?
Every day, with the mind to know who is Jesus.
Kila siku lazima kutaka kujua huyu ni nani.
God touched him to know who is Jesus.
Mungu akamguza ili ajue huyu Yesu ni nani.
In your everyday, please try to know who is Jesus in today's.
Katika maisha yako ya kila siku, tafadhali jaribu kujua Yesu ni nani kibinafsi.
That's why Peter answered.
Ndio maana Petro alijibu.
When Peter said, you are the Son of living God,
Wakati Petro alisema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndiwe Kristo,
you are the Christ. Meaning, I don't know how you can save me.
kumaanisha kwamba mimi sijui ni namna gani unaweza kuniokoa.
Because today we are here together.
Wakati mwingine tuko hapa pamoja, lakini kupitia ujumbe huu, lakini kupitia kila kitu, ninaamini jambo moja, ulikuja kuniokoa.
But through your message, through your everything, I believe one thing. You came here to save me. Peter, he confessed, I believe you are the Christ.
Petro akakiri, akasema naamini wewe ndiwe Kristo.
Jesus was shocked.
Yesu akashangaa, unajua haya namna gani?
How do you know this? Holy Spirit touched you.
Roho Mtakatifu alikunguza wewe.
When Peter confessed like that, chapter 8, verse 18,
Wakati Petro alitangaza hivi, mstari wa 18,
Jesus said to Peter immediately.
Yesu akajibu na kusema,
First verse 17, I want to explain.
mstari wa 17 ninataka kusema, Yesu akajibu, heri wewe Simoni Bar-yona,
Jesus replied, blessed are you, Simon, for this was not revealed to you by the flesh and blood.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
Was Bible continued, but by my Father in heaven.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
And I tell you, you are the Peter, and on this rock I will build my church.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Now Jesus mentioned about the church.
Sasa Yesu akalitaja kanisa.
Jesus said, interesting one word.
Yesu akasema neno la kufurahisha moja, juu ya mwamba huu ninataka nilijenge kanisa langu.
On this rock, I want to build the church. Remember, what is a church?
Kumbuka kanisa ni nini?
Church is a channel of salvation.
Kanisa ni njia ya wokovu.
God want to build the church to save his people.
Mungu anataka kujenga kanisa aokoe watu wake.
Then how God can save his people through church?
Na yeye anaweza kuokoa watu wake kupitia kanisa namna gani?
Through understanding of Jesus through Bible.
Kupitia kumfahamu Yesu kwa Biblia.
That is why Jesus said to Peter,
Na ndio maana akasema kwa Petro, wewe
on your law, on your understanding, under your understanding,
kupitia ufahamu huu nitaokoa watu wangu.
I will save my people. Today also, Jesus wants to say to you,
Na leo Yesu anataka kusema kwako, kama unaweza kulifahamu neno la Mungu, kama unaweza kuamini Biblia,
when you can understand the Bible, when you can believe the Bible, if you can believe this is the truth,
kama unaweza kuamini kwamba huu ndio kweli, kupitia ufahamu huo Mungu anaweza akaokoa watu.
through your understanding, the Lord can save his people. If we cannot understand the Bible,
Kama unaweza ukaelewa Biblia,
if we cannot believe his message,
kama tunaweza tukaamini ujumbe,
even though you're preaching, there is no salvation.
na kama unaweza ukahubiri wokovu wa Kristo.
That's why Jesus said to Peter,
Ndio maana Yesu akasema kwa Petro, juu ya wewe, chini ya mwamba wako, chini ya imani yako na ukweli yako,
on your rock, under your rock, on your faith, on your truth, under your understanding of the Bible,
juu ya uelewa wako wa Biblia, Petero, nitaokoa watu wangu, utaitwa kanisa.
Peter, I will save my people. You will be called the church. Amina.
Amina.
Because Peter, he knew Jesus.
Kwa sababu Petro alimfahamu Yesu.
You know who I am.
Wewe unanifahamu,
I will save my people through you.
nitaokoa watu wangu kukupitia wewe.
And Jesus said, I will give authority to you.
Na Yesu akasema, nitakupa mamlaka,
I will give a key of a kingdom of God to you.
nitakupa ufunguo wa ufalme wa Mungu.
When you know who is Jesus, Jesus will give you authority immediately.
Ukimfahamu Yesu, Yesu atakupa mamlaka papo hapo.
When you believe his message, when you can understand his message, he will build a church to save his people through you.
Ukiuamini ujumbe wake, kama unaweza kuamini ujumbe wake, atajenga kanisa lake kwa kuokoa watu kukupitia wewe.
Even today, when you can understand the word of God,
Hata leo kama unaweza kuliamini neno la Mungu,
he will open his church upon you.
atafungua kanisa lake kukupitia wewe.
That is why Jesus asked Peter.
Ndio maana Yesu akamuuliza Petro.
Jesus asked all people,
Yesu aliuliza watu wote, nyie mnasema mimi ni nani?
who do you say I am? Today among all us, are you ready to answer to him?
Leo wote uko tayari kumjibu?
Don't copy Peter's answer.
Usijibu jibu la mwenzio la Petro.
Through your understanding of Bible,
Wewe ni kupitia uelewa wako wa Biblia, kupitia maono na uelewa wako, kupitia maombi yako, sema Yesu ni nani kwako.
through your mission, through your prayer, say who is Jesus? Very difficult, isn't it?
Si ni ngumu sana, ndio?
Go and pray and then consider again.
Nenda ukaombe, alafu utapata kumuelewa Yesu na ukakiri.
That is a confession. Amina.
Amina.
When Peter said, you are the Christ, this is a great one message.
Wakati Petro alisema wewe ndiwe Kristo, akasema ujumbe huu ni mkuu.
When Peter believed that Jesus is a great,
Wakati Petro alimwamini Yesu, mstari wa 21, tangu wakati huo
verse 21, from this time on, Jesus began to explain to his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things at the hand of the elder,
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi
the chief priest, and then the teachers of the law,
kwa wazee na wakuu wa makuhani,
and that he must be killed on the third day, be raised to the life.
na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
In it, Jesus opened the secret of Omusalaba.
Baada ya Yesu, hapo Yesu akaanza kufungua siri ya msalaba.
When Jesus fed 5,000 people,
Yesu alipowalisha wale watu 5,000, hakuzungumzia msalaba kwa sababu walikuwa hawamfahamu yeye ni nani.
he never explained about Omusalaba because they don't know who I am. When Jesus opened the blind man,
Wakati Yesu alifungua kipofu macho, Yesu alipowaponya waliokuwa na ukoma,
when Jesus healed the leprosy, Jesus never opened the secret of Omusalaba.
Yesu hakufunua siri ya msalaba,
Through confession of Peter,
lakini kupitia ukiri wa Petro,
Jesus opened his way Omusalaba.
Yesu akafungua njia yake ya msalaba.
When you know who is Jesus, when you believe who is Jesus through Bible,
Ukijua Yesu ni nani, ukiamini Yesu kupitia Biblia,
Jesus will open the secret of Omusalaba.
Yesu atafunua siri za msalaba.
Every church there are Omusalaba.
Kila kanisa inaweka msalaba,
But without understanding word of God,
lakini bila ufahamu na uelewa ni kwa nini
Jesus don't want to open secret of Omusalaba.
Yesu hataki kufunua siri za msalaba.
Through your confession,
Ni kupitia kukiri kwako, kupitia imani yako.
through your faith, open the secret of Omusalaba to your church.
Afungue siri za msalaba kwa kanisa yako.
Open the secret of Omusalaba to save your people.
Fungua siri za msalaba kukomboa watu wako.
That's why Jesus wants to ask to you,
Ndio maana Yesu anakuuliza, wewe unasema mimi ni nani?
who do you say I am?
We followed Jesus long time.
Tumemfuata Yesu miaka mingi.
We read the Bible long time.
Tulisoma Biblia tangia siku za zamani.
But not yet answer to his question.
Lakini hamna aliyekuwa na uwezo wa kujibu swali hili.
First question was, where are you?
Sasa swali la kwanza ni wewe uko wapi?
If you can accept God is your Lord,
Kama unaweza kukubali kwamba Mungu ni Bwana wako,
if you want to follow His way as your Lord,
kama unataka kumfuata yeye kama Bwana wako, Mungu atakuuliza, unapotaka kunifuata, ninataka kuja kwako.
the Lord will ask to you, when you want to follow me, I want to confirm to you. Do you know who I am?
Je, unajua mimi ni nani?
People. Some people, even though they don't know Bible, they want to say, Jesus.
Watu wengine japo hawajui Biblia wanataka kusema Yesu.
They want to say, welcome my Lord.
Wanataka waseme karibu Bwana wangu.
That's why Satan can deceive us.
Ndio maana shetani anaweza kutudanganya.
If you know who is the man, what is the message, who is the Jesus,
Kama unaweza kuelewa ujumbe huu, ujue Yesu ni nani, hakuna anayeweza kudanganya maisha yako.
who can deceive your life? If you don't know, that's the chance of Satan.
Kama hujui, basi utachanganywa na shetani.
Isn't it?
Ni kweli?
So today, go your home
Kwa hiyo leo unapoenda nyumbani,
with these four questions.
uende na maswali haya manne.
Where are you?
Uko wapi?
Who do you say I am?
Unasema mimi ni nani?
Even the people want to follow Jesus, but they don't want to know who is Jesus.
Watu wanataka kumfuata Yesu, lakini hawataki kumfahamu yeye ni nani.
Even though some people, they want to praising all the day.
Wengine wanataka waombe siku nzima.
Some praising choir team, they wet the sweet, praise the Lord.
Wengine wanaomba wanalia.
Go and ask to them, who is Jesus?
Naenda waulize Yesu ni nani?
So we are here to preaching real Bible.
Kwa hiyo tuko hapa kumhubiri Yesu.
We must restart again. We must be restarted.
Lazima tuanze upya.
Bible said we were under darkness.
Biblia inasema tulikuwa chini ya giza nene.
We need the light of Jesus.
Tunahitaji mwanga wa Yesu.
Jesus will come to you as a light.
Yesu atakuja kwako kama nuru.
Light means understanding.
Na nuru hii italeta ufahamu.
Through his message, we will understand who is our Lord.
Kupitia ujumbe wake tutamuelewa yeye Bwana wetu ni nani.
Through his Bible, we will know what is his vision and mission and calling.
Kupitia Biblia yake tutajua mwito wetu, maono yetu na mwito wake.
We must remove all darkness.
Lazima tuondoe giza lote.
We must remove all darkness of all kind of darkness of Satan.
Lazima tutoe giza lote la shetani.
If you don't know, Satan will come to you.
Kama huwezi kufahamu, basi shetani atakuja kwako.
Amen.
Amina.
So remember these two questions.
Hivyo kumbuka Wakristo, haya mawili Wakristo.
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi? Maswali haya.
Who do you say I am?
Unasema mimi ni nani?
Now I want to introduce third question.
Na sasa ninataka kwenda kwa swali la tatu.
When you can confess,
Kama unaweza kukiri kwamba Yesu wewe ni Bwana wangu, sasa Yesu atakuuliza swali lingine.
Jesus, you are my Lord, then Jesus will ask the next question. I am the life.
Mimi ndimi uzima, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndiye ukweli,
I am the way. I am the truth. I am the resurrection. Do you believe? Do you believe this?
ndiye ufufuo. Je, unaamini?
When you want to follow Jesus, Jesus will ask, if you are ready to follow me,
Kama unataka kumfuata Yesu, Yesu atauliza, kama uko tayari kunifuata,
do you believe my authority?
unaamini mamlaka yangu?
To know this, open your Bible to book of John chapter 11.
Kujua hiki, fungua Yohana 11.
I want to invite Pastor Samuel will preaching third calling of Bible.
Ninataka nimkaribishe mchungaji Samuel katika kufundisha Biblia hii.
Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father, thank you for your great time.
Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya wakati wako mzuri.
Father, please cover all our weakness.
Bwana, ukafunike madhaifu yetu,
Send your wisdom to know word of God, Father.
wasaidie tukakujue wewe Mungu wetu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
We pray in Jesus' name. Amen. Now I want to invite Pastor Samuel. He will preaching about the third question.
Sasa ninataka nimkaribishe mchungaji Samueli.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's pray.
Tuombe.
Father, we thank you for this wonderful opportunity, for gathering us in your presence and to reveal your word to us.
Baba, tunashukuru kwa nafasi ya pekee kwa kutukusanya katika uwepo wako na kufunua neno lako kwetu.
Father, as we study your word,
Na Baba, tunapoanza neno lako, tafadhali na utuongoze, lakini utufundishe ili tukujue zaidi.
may you teach us and guide us that we may know you more. Thank you, Father, and we pray in Jesus' name.
Asante Baba, naomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So we have heard the question of, do you believe this?
Sasa tumesikia swali linalosema, je, unaamini hili?
When Jesus came into the world,
Yesu alipokuja ulimwenguni
he came as the Son of God and the Christ.
alikuja kama mwana wa Mungu, lakini pia Kristo.
Jesus came as the solution of God.
Yeye alikuja kama suluhisho la Mungu.
He came to the dying world,
Alikuja katika ulimwengu huu wa kufa, ulimwengu uliokuwa na laana, mateso
the world that had curses, sufferings, and all things that human beings were facing.
na mambo mengi ambayo binadamu walikabiliana nayo.
But when Jesus came, he came as a solution to those things.
Lakini Yesu alipokuja, alikuja kama suluhisho kwa mambo hayo.
He came to save our lives from our sins.
Alikuja kukomboa maisha yetu kutoka kwenye dhambi,
And also he came to take away the curses on our lives.
lakini pia alikuja kuondoa laana juu ya maisha yetu.
So there was a situation in the book of John chapter 11.
Sasa kulikuwepo hali katika kitabu cha Yohana 11,
At that time, when we read that story, we see
na wakati huo tukisoma historia hiyo tunaona
the family of Lazarus, Mary, and Martha.
familia ya Lazaro, Mariamu na Martha.
Bible says that time Lazarus became sick.
Biblia inasema kuna wakati Lazaro aliugua,
And when Lazarus was sick, these people, they called Jesus to come.
na wakati Lazaro alipougua, hao watu walimuomba Yesu au kumuita aje, kwa sababu waliamini
Because they believed that Jesus can maybe heal this sick person.
kwamba Yesu anaweza akamponya mtu huyu mgonjwa, kwa sababu mpaka wakati ule
Because up to that time, they had somehow known Jesus to heal.
kwa namna fulani walikuwa wamemfahamu Yesu kama angeweza kuponya.
They believed that Jesus came to solve the problem of sickness.
Waliamini kwamba Yesu alikuja kutatua tatizo la ugonjwa.
That even though we are dying, even though we are in sickness, but when you call Jesus Christ, he can help our sickness.
Japokuwa tunakufa, japokuwa tuko katika maradhi, lakini ukimwita Yesu Kristo anaweza kasaidia magonjwa yetu.
So they called Jesus Christ, come and heal our brother.
Kwa hiyo akamwita Yesu Kristo, njoo umponye kaka yetu.
But Jesus did not come.
Lakini Yesu hakuja,
He stayed there for another time.
alikaa huko kwa muda mwingine zaidi.
The Bible says the man died.
Biblia inasema mtu huyo akafa.
And as we know, that when curse entered into the world,
Na kama tunavyojua kwamba laana ikiingia ulimwenguni,
sickness entered also.
magonjwa pia yanaingia, mateso pia yanaingia, na mwishoni
Suffering entered also. And finally, death entered also.
umauti unaingia pia.
So the world was suffering.
Kwa hiyo ulimwengu ulikuwa unateseka, haukuwepo tatuzi katika ulimwengu.
There was no solution to the world. But when Jesus appeared, he came as an answer from the Lord.
Lakini Yesu alipotokea, alikuja kama jibu kutoka kwa Bwana.
So there was a problem of death now.
Kwa hiyo kulikuwepo tatizo la mauti, na kupitia tatizo hili, kupitia changamoto hiyo,
And through this problem, through this challenge, Jesus wanted to confirm to the world
Yesu alitaka kuthibitisha kwa ulimwengu
that he is not only doing some things, he wanted to reveal what was in him.
kwamba hafanyi tu kitu, alitaka kufunua kilichokuwemo ndani mwake.
Through this problem, Jesus wanted to show to the world
Kupitia tatizo hili, Yesu alitaka kuonesha ulimwengu kwamba ndani mwake kuna uzima, kuna ufufuo.
that in him there is life, there is resurrection. So he let Lazarus to die.
Kwa hiyo akamwacha Lazaro afe.
But in this family, Lazarus was the only hope they had.
Lakini katika familia hiyo, Lazaro alikuwa ndiye tumaini pekee waliyekuwa naye.
When Lazarus died, all their hope was gone.
Sasa alipokufa Lazaro, tumaini lao lote likaondoka, nguvu yao yote ikaondoka, walibakia hawana kitu.
All their strength was gone. They remained empty. They didn't call Jesus again.
Ya hawakumwita Yesu tena,
Only they took and buried in their tomb.
ila tu akamchukua na kumzika kaburini, kwa sababu waliamini kwamba Yesu sasa, huyu Lazaro sasa ni marehemu, na Yesu huyu aliyechelewa, yeye anaponya tu wagonjwa, anaweza kufungua tu macho ya vipofu.
Because they believed that now Jesus is late. He can heal the sick. He can open the blind eyes. And we called him for that.
Na sasa tulimuitia hilo,
But now he has not come.
ila kwa sababu sasa hajaja, maana yake imekwisha.
That means it is finished. That problem was so big for them.
Maana yake tatizo hilo likawa gumu kwao.
We can also imagine that problem in our lives.
Sasa tunaweza tukafikiria tatizo kama hilo katika maisha yetu.
This was death.
Tatizo hili lilikuwa ni kifo.
Lazarus had died.
Lazaro amekufa.
So in their mind, in their faith, in their knowledge, they thought this is finished.
Kwa hiyo katika fahamu zao, katika imani yao, katika ufahamu wao, walidhani hii imekwisha.
We don't see them Calling Jesus.
Hatuwaoni wakimwita tena Yesu kwamba kaka yetu amekufa sasa, njoo ufanye jambo.
Oh, our brother has died. You come and do something. When the Lazarus died, they didn't turn to Jesus again.
Wakati Lazaro alipokufa hawakumgeukia Yesu tena, walienda kaburini kuzika.
They went to the tomb and buried. And when Jesus came, in verse 17, Bible says on his arrival, Jesus found that Lazarus had already been in the tomb for 4 days.
Sasa Yesu alipokuja, mstari wa 17, Biblia inasema alipowasili Yesu akijua ya kuwa Lazaro yuko kaburini kwa siku 4.
In verse 21, Martha came to Jesus Christ.
Mstari wa 21, Martha akaja kwa Yesu Kristo akasema kwa Yesu Kristo, Bwana.
She said to Jesus Christ, Lord, Martha said to Jesus,
Martha akasema kwa Yesu,
if you had been here,
kama ungalikuwepo hapa.
listen to what Martha is saying.
Sikiliza anachosema Martha, kama ungalikuwapo hapa,
If you had been here, my brother would not have died.
kaka yangu asingalikufa.
That means Mary's